Na kwa sababu hiyo watu wa namna hiyo wanahitaji, sio kwa ajili ya kuona, maana wanaona, isipokuwa wanataka mguso mama wa mara ya pili ili waweze kubadilisha focus ya maisha yao kiroho. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema Yesu akamugusa mara ya pili. Na anapomgusa mara ya pili, Biblia inasema ya kwamba akamuuliza tena, ha? Vipi? Na jamaa akatazama juu, akaangalia kwa makini, na ndipo Biblia inasema akaona vitu vyote wazi wazi. Haleluya. Hebu ngoja nimalizie pastor hii kitu ili watu niwaruhusu wakapige wali wao na kale kanyama kaliko chinjwa hapa, niwaruhusu mchana wa leo watu wakapiga supu. Sikia nikwambie watakatifu wa Bwana, angalia hiki kitu katika maisha yetu, ili tuwe Wakristo halisi tulioguswa na Yesu Kristo, ni lazima tufike mahala tuanze kuona vitu tofauti na vile tulivyokuwa tunaviona mara ya kwanza. Haleluya. Wakati utakapofika, wakati nikimtazama huyu mzee, ninamtazama kwa moyo wa upendo, ninamuona ya kwamba ni wa thamani, ninamzungumzia na kumnenea mema na sio mabaya. Hapo tayari ni ishara ya kwamba Yesu Kristo amenigusa mara ya pili. Haleluya. Ikifika mara fulani, kwaya zinasimama, zinapendana, zinajaliana, zinathaminiana na kuhusuniana, na niwaambie hapo tayari watu wataanza kusema tayari Yesu Kristo amewagusa washiriki hawa. Haleluya. Hamjanielewa. Ili mniwasaidie kuelewa, Biblia inasema ya kwamba akasema anaona waziwazi. Swali langu la msingi ni kwamba miti imeenda wapi? Halo? Alipoguswa mara ya kwanza akaona watu kama miti inafanyeje? Inatembea. Alipoguswa mara ya pili akaona watu waziwazi. Swali la msingi ninapomaliza hubiri langu, miti imeenda wapi? Jibu ni rahisi. Wakati Biblia inaandika, haikuandika kama wewe unavyojua unapoisoma. Biblia inasema hivi, ngoja nikusaidie kuelewa. Biblia inasema akasema, ninaona watu uhalisia, lakini ninaona watu ni kama miti, sio miti, ni kama miti inatembea. Imagination. Hello? Anasema ninaona watu ni halisi, lakini anasema ninawaona kama miti. Ina maana kumbe hakuona miti halisi, ila aliwaona watu ni kama miti inatembea. Kwa hiyo hiki kitu cha pili ni tatizo la wapi na sio tatizo la nini? Ikifika mahala washiriki, hata kama mshiriki mwenzao amedondoka kwenye dhambi, badala ya kuanza kumsengenya na kumsema vibaya na kumwona ya kwamba ni wa jehanamu, wanamuona ya kwamba ni wa thamani, maana ni mtoto wa Yesu Kristo aliyefiwa pale msalabani na anastahili uzima wa milele. Sikia hapo, tayari focus ya maisha ya kiroho imeanza kuonekana kwenye washiriki. Haleluya. Naomba niwasaidie mchana wa leo. Na hivyo nasema ninaona wazi wazi sasa. Hubiri langu limeisha. Nimeshamaliza. Haleluya. Lakini sasa hebu ngoja niwaulize hili la muhimu la mwisho. Biblia inasema alipomgusa akaona, na alipoona akasema ninaona watu. Haleluya. Swali langu la msingi, anawajuaje hawa ni watu? Na anajuaje hii ni miti? Ina maana jibu ni rahisi kwamba huyu mtu aliwahi kuona hapo kwanza. Haleluya. Ndio maana anawajua hawa ni watu na anajua hii ni miti. Kwa hiyo ina maana alizaliwa akiwa naona. Haleluya. Lakini katikati ya safari, wakati anaendelea na maisha, mambo yakagaga, Ona. Aha, naomba nimalizie hubiri langu mchana wa leo, niwasaidie watakatifu wa Bwana. Yesu Kristo anazungumza na washiriki mchana wa leo ambao walipoingia kwenye hili kanisa walikuwa wanaona. Haleluya. Walikuwa wanaona mambo ya muhimu, waliona ibada ya muhimu, waliona sabato ya muhimu, waliona ibada ya muhimu. Na kwa sababu hiyo wakati wa safari wakafika mahala hawaji Jumatano tena, hawaji Ijumaa tena, na sasa wakapoteza macho ya kiroho kuweza kuona mambo katika umuhimu wake. Na sasa Yesu mchana wa leo anatamani kugusa watu wa namna hiyo, ili anapowagusa wayaone mambo kama walivyokuwa wanayaona kabla ya mambo hayajapanganyika. Haleluya. Namalizia mchana wa leo na aliwaambia watakatifu wa Bwana, ninazungumza na mshiriki ambaye baada ya Yesu kumwona mara ya kwanza alikuwa ni mtu wa kiroho, mtu mwenye bidii, mtu wa kusoma neno, mtu wa ibada, mtu wa maombi, mtu wa kutoa kila kitu kilichotakiwa. Alitoa sadaka, akajenga makanisa, akapanda makundi. Lakini hapo katikati ya safari, baada ya kusafiri muda mrefu, nguvu zikaanza kumwishia, na sasa akaanza kupoteza focus, tena hawezi kuona. Wakileta changizo, jamani tutoe kwa ajili ya ujenzi, tutaishiwa hela. Mwaka umeshachanganya huu, tutaishiwa hela zetu. Na sasa Yesu anasema, sikiliza Mashauri, naomba uzungumze na hawa watu mchana wa leo, ninatamani niwaguse ili wapate kuona tena. Haleluya. Waone kama walivyokuwa wanaona mwanzo, wafanye kama walivyokuwa wanafanya mwanzo, watende kama walivyokuwa wanatenda mwanzo, waimbe kama walivyokuwa wanaimba hapo mwanzo, wajitoe kama walivyokuwa wanajitoa huko mwanzo. Na Yesu Kristo anasema hapana, ninatamani kumgusa mara ya pili. Na ngoja niwaambie mchana wa leo, ninafurahi huyu Yesu ya kwamba akinigusa, vitu vilivyokuwa vimepotea, nilivyokuwa nimevipoteza huko nyuma, vitaonekana tena kwenye maisha yangu. Natamani Yesu Kristo awaguse mchana wa leo kwenye familia zenu, ili maisha yaliyopotea yaweze kuimarika tena. Ninatamani mchana wa leo Yesu Kristo awaguse kwenye afya zenu, ili afya iliyopotea iimarike tena mchana wa leo. Watakatifu wa Bwana, ninamtumikia Yesu anayegusa na kurejesha vile vilivyopotea. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, huyu ni mwanaume halisi. Huyu anayezungumza habari zake ni mwanaume halisi. Narudia tena, kuna mtu hajanielewa. Namaanisha huyu ni mwanaume halisi. Haleluya. Akikugusa kwenye maisha yako, vitu vyote ulivyopoteza, vitu vyote ulivyo na mashaka navyo vitabadilika kwenye maisha yako. Na ndiye ambaye mwanaume Biblia imeeleza habari zake tangu mwanzo hata Ufunuo. Katika kitabu cha Mwanzo wanamuita Elohim. Kitabu cha Kutoka wanamuita mimi niko. Kitabu cha Hesabu wanamuita Bwana wa maagano. Torati wanamuita mwamba wa miamba. Yoshua anamjua ni jemedari wa jeshi la Bwana. Ayubu anamjua ya kwamba ni Mwokozi. Zaburi anamjua ya kwamba ni mchungaji. Methali anasema ni mwana mpendwa. Nilimsikia Isaya akisema yeye ni mshauri mkuu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Zekaria anasema yeye ni shina. Mika anasema Bwana ajaye, ambaye ni wa milele na milele. Malaki anasema ni mjumbe wa agano. Mathayo anasema yeye ni Mwokozi. Marko anajua ni mwana wa Adamu. Luka anasema ni neno aliyefanyika mwili. Yohana anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Matendo anasema katika jina hilo kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana tangu sasa hata milele na milele. Wathesalonike anasema atakuja kutoka mbinguni. Jeshi la malaika. Waebrania anasema yeye ni mkate na tena ni kuhani mkuu ambaye alijaribiwa kama mimi na kama wewe pasipo kutenda dhambi. Yuda anasema yeye anaweza kutulinda. Haleluya. Tusijikwae na kutusimamisha mbele ya utukufu wake, tena bila mawaa, katika furaha kuu tangu sasa hata milele zote. Yohana anasema Nilikuwa katika kisiwa cha Patmo, nikamwona anainuliwa juu, anainuliwa juu, anainuliwa juu. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho, yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Haleluya! Anastahili kuabudiwa. Na mchana wa leo anasema twende nje ya kiwanja, kijiji cha Betsaida, kijiji cha laana, cha laana. Twende nje ya biashara ya laana. Anasema mwenyewe mchana wa leo, ninatamani mwanangu usivae laana ya roho ya unyimifu. Twende kwa ajili ya changizo mchana wa leo, nikakubariki huko, nikakubariki huko. Anatamani mchana wa leo yeyote anayesema kwa kweli Yesu, ninaungana na yule mwanamke mjane, sina chochote nyumbani, lakini na hiki ninakitoa kwako. Yesu anasema njoo mwanangu, nikakubariki nje ya uwanja wa laana ya mashaka. Anauliza mchana wa leo, anasema hapana, ninataka niwe kama kijana yule mdogo aliyetoa mikate yake akatoa samaki yake, na Yesu akapokea, na ndipo akabariki, vikabaki vikapu 12. Anasema mwanangu, njoo, usiwe kama Andrea, usiwe kama Simoni, njoo katika mikono yangu nikakutoe kwenye uwanja wa laana ya kuhisi utaishiwa na kupotea. Ninakutia moyo mchana wa leo. Wito wangu mchana wa leo, unahitaji kujitoa kwa ajili ya kujenga nyumba ya mchungaji. Anatamani atutoe Betsaida, Betsaida ya unyimifu, uwanja wa laana. Anatamani utoke huko, akutoe nje ya uwanja wa laana, umwonyeshe kile ulicho nacho, na ndipo atakapomimina baraka zako. Toka kwenye uwanja wa laana, uwanja wa wasiwasi. Nikitoa hiki nitakula nini kesho? Anakuambia sikia, nikwambie, mimi ninajua sarakasi nitakayofanya. Kikubwa ni kukushika mkono kwanza, nikutoe kwenye laana ya kuwazawaza kuishiwa wewe, nikuweke hapa, na ndipo nitakapokubariki. Bado anayewaza mashaka, mshahara wangu hata hivyo haujatoka, kahela niliko nako kakulisukuma sukuma mpaka kwenye mshahara. Nakwambia sikia mwanangu, nikwambie hayo ni uwanja wa laana ya mashaka mashaka ya kuishiwa na kukamata mkono. Njoo kwanza hapa tufanye kazi yangu na ujue nitakavyokubariki. Anakutoa kwenye uwanja wa laana. Wakati mpiga kinanda atakapokuwa anapiga,
Wote kaka zako Ruben, Simeon, kabisa, siwezi kuwasamehe kwa yale
atakapokuwa anapiga, atakapokuwa anapiga, ninakutia moyo mchana wa leo. Haijalishi ni kidogo kiasi gani, haijalishi ni vingi kiasi gani, kitu cha kuzingatia ni kutoka kwenye uwanja wa laana uje kwenye uwanja usiokuwa na mashaka, ili hapo akamimine baraka kwenye maisha yako. Nilipotoka sasa kabisa, na sasa narudi, maana natoka kwenye uwanja wa laana, ninatamani nirudi nikae kwenye uwanja wa baraka za Bwana, nje ya Betsaida. Na wale wanaoshika si wangeshika maiki hapa kuimba, na ndio tutaanza kutoa sasa. Na Roho ananiambia tunatoa kwa makundi, tunatoa kwa mmoja mmoja, tunatoa kwa jumla jumla, tunatoa kwa wawili wawili, tunatoa kwa watatu watatu. Formula zote za kutoa zitatumika, lakini kikubwa ni kuondoa mentality yetu kwenye uwanja.